Na kila kukicha inazidi kwisha, au mimi ndo sijui
Kashkai? Naam. Upesi mdogo wangu, muda unaenda, fanya haraka tuondoke.
binadamu na utu pesa imeshaupoteza. Sasa hivi tunaishi tunaisha jamani. Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha, ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana. Oh, milasi wanagombania utajiri waloacha baba na mama. Oh, milasi.
Da, yaani sijui kitu gani kinaendelea, kila kitu wamechukua. Da, yaani hadi shuka hamna, neti hamna. Da, maskini. Sasa hapa nifanyeje hapa? Sasa ngoja nimuulize jirani yangu hapa. Sasa hivi jirani yangu.
Salama.
Sasa jirani, samahani. Unajua hapo kipindi cha nyuma mimi nilipata matatizo kama unavyofahamu. Sasa nimerudi kutoka jela, nafika humu, naingia ndani mwangu hakuna hata kitu kimoja nimekikuta ndani. Sasa nikajua labda jirani yangu utakuwa labda mlinihifadhia.
Kwanza kabisa pole na matatizo jirani.
Asante sana jirani. Yaani asante.
Kuhusu vitu vyako sisi hatujavichukua, ila kuna yule ndugu yako mlevi mlevi aliyekuwa anakuja hapa.
Ah, unazungumzia Kofido.
Ndiyo huyo huyo alikuja hapa akavichukua vitu vyote na akasema anaenda kuvihifadhi mpaka utakaporudi.
Ah, sawa. Yule ni ndugu yangu wa damu kabisa. Atakuwa amenihifadhia. Ngoja niende nikavichukue. Nashukuru sana.
Kwa ujumla hili jengo linahitajika mifuko 120 kwa ajili ya kulisafisha. Piga simenti chini na kwenye ukuta. Na kuja kukuonyesha mali hizi, kuna kitu nataka nikueleze. Mimi binafsi nimekaa nikapata jibu ya kwamba hizi mali ambazo wametuachia wazazi wetu hatuwezi kuzifaulu wala hatuwezi kuziendesha kama inavyotakiwa kama tutakuwa hatuna upendo. Upendo, mshikamano, kujaliana, kuondoa tofauti zetu. Na katika kitu ambacho natakiwa ukijue mdogo wangu ni kwamba staili ya upendo, amani na furaha ndio staili pekee ambayo kila kiumbe kinapaswa kiishi. Ukikosa upendo, Hakuna jambo ambalo linawezekana. Sasa sisi kama ndugu inatakiwa tuishi kwa upendo na amani ili tuweze kuendesha miradi hii, miradi ambayo wazazi wetu walituachia vizuri kabisa. Sasa tutakuwa umenielewa.
Ni kweli kaka, hicho unachokizungumza hata mimi mwenyewe moyoni na furaha sana yani. Yaani tukiishi kwa amani, kwa upendo, vile vile tukizidi kuziendeleza mali walizotuachia wazazi wetu, inapendeza sana brother.
Unajua mdogo wangu, familia nyingi sana zimekuwa na migogoro, hasa pale wazazi wanapotoweka duniani na kuacha mali za urithi. Ni kwa sababu mioyo ya watu wengi imejaa usaliti. Sasa usaliti unaanzaje katika maisha? Usaliti huanza katika fikra. Fikra hizo zinakuwa zimebeba energy, energy ambayo kibiology inatambulika kama chuki. Sasa energy hiyo inaenda kuasili ogani kubwa za mwili wa mwanadamu, moyo na ubongo. Ogani hizo zikisha asilika, zinaamru viungo vya nje ya mwili kuhusika katika utendaji. Mfano, napotaka kuiba, nitaushirikisha mkono wangu kuiba. Sio utakuwa unanielewa? Napotaka kutamka maneno mabaya, nitatumia kinywa changu kutamka maneno hayo. Mpaka hapo tayari usaliti unakuwa umekamilika. Mdogo wangu, ni nuru na ni njema familia moja kuishi pamoja kwa upendo. Nadhani utakuwa umenielewa sana.
Kiukweli kaka, nimekusikia na nimekuelewa pia, na hicho unachokizungumza ni cha kweli kabisa. Kaka, samahani kidogo niongee na simu.
Nimeibia soda, nimeibia soda.
Vipi brother? Soda yangu umechukua?
Soda? Hapana, soda yako mimi sijachukua. Wakati unaondoka umeacha hapo.
Niliiacha hapa na shangaa siioni.
Sasa itakuwa imeenda wapi? Maana ulipoondoka uliacha hapa.
Niko mara nyingine tena na kunywa soda tamu. Hii soda vipi? Mbona inakataa? Ah. Sasa inakataa kataje? Ah, nishajua dawa yake hii. Tamu.
Kama umeitumia brother, sema tutanunua nyingine.
Dogo, mimi soda yako sijatumia. Hata ya kwangu haijaisha tu. Sasa ya kwako nitumia nini?
Sasa itakuwa imeenda wapi?
Hii soda itakuwa imeenda wapi? Mbona kama kuna kitu hapo?
Sasa si mambo ya ajabu. Soda ilikuwa iko hapa, sasa hivi haipo.
Mimi naona haya mazingira sio sawa. Nadhani tuondoke tu ndugu wangu.
Hapa safi, hapa safi, nikalale usingizi wangu murua. Hivi hawa watakuwa wajaacha soda nyingine kweli? Niende nikawaibie. Ngoja nijaribu. Wameenda, hawajaacha hata soda. Wameenda wapi? Wameelekea wapi? Wameelekea huku.
Mambo zenu. Dada samani, unaweza ukanipisha kidogo nikaongea na mwenzio?
Haya, sawa.
Sasa sikia, unajua ni mtoto mzuri eh? Na sifa ya watoto wazuri unaielewa. Miongoni mwa hizo sifa zimenivutia mimi na kusimamisha. Sikia, mchongo ni kwamba mimi nakupenda. Sawa, nakupenda tena nakupenda haswa. Natamani sana niwe na wewe, uenjoy na mimi gavado. Sawa, eh? Nakupenda sana. Lipokee ombi langu.
Hivi wewe kaka, unachotaka mimi nini? Eh? Hivi wewe umri wako huo ni wa kuweza kunitaka mimi kweli? Usione tena aibu.
Sikia mlembo, usitishike na umri. Umri namba tu, au kwa sababu umeona hizi ndevu genetics hii.
Nikajua tunatoka safari yetu, unatusimamisha unatuita. Nikajua unaongea mambo ya maana. Kumbe unaongea upumbavu wako. Sasa nisikilize. Ukiwa unaona wasichana barabarani wanatembea zao, wakiwa wanaondoka safari zao, mwanzo mwisho ukawa unawaita. Wengine unaweza ukawaita kwa mikoa msingi. Sio ukawa unakurupuka kurupuka tu kuitaita. Kwanza ile koma. Umenielewa?
Sikia nikwambie, mtu anapokufuata mpaka anakuambia kwamba anakupenda, hajaanza saizi. Unajua ushai kukaa kwenye moyo, na mpaka hivi mimi nakwambia ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu na kinanisumbua sana. Ndio maana leo nimehitaji nikitoe kwako. Kwa sijafanya vibaya. Nakupenda sana.
Hivi wewe baba, nimeshakwambia hivi, sikutaki, sitaki, sitaki. Usiendelee kunifuatilia sana. Umenielewa? Sitaki kuanzia leo iwe mwanzo mwisho, na unikome ukawa unanifuatilia unanifuatilia. Sitaki, nimekataa, sitaki. Umenisikia? Unikome kwanza leo, unikome, unikome.
Jamani, habari za saizi?
Salama.
Jamani, mimi nilikuwa nyumbani nilikuwa nasoma soma Biblia, nikasikia kama migogoro migogoro, ikanibidi nije nijue tatizo ni nini.
Yaani bora kakaangu ulivyokuja. Maana huyo mkaka nimemwona ananisimamisha nikajua ananiambia vitu vya maana, kumbe ananiambia upumbavu wake.
Unajua ndugu yangu, migogoro sio mizuri, hata ukisoma kwenye maandiko.
Maandiko gani bana? Afu kwa nini kila engo nayo kuwa naona pita pita umo umo vipi babu? Oa, na mimi nakwambia sikia, hata siku nyingine. Yaani utakaponikuta niko na watoto wazuri kama hao, Yaani usije ukasubutu kuweka vitu vyako mwanangu. Utakuja kuzinguana. Au mwenyewe umemkubali kondoo nini? Eh? Basi kaa vipi nikuachie kondoo? Eh, baki naye sasa huyo.
Huyu kaka vipi? Yaani hata simuelewi. Au anaumwa huyu.
Hizi ni changamoto za kawaida, maana kila mtu ana akili yake.
Wale kipendacho napenda niko. Hakuna mwingine jamani, mimi napenda niko. Na kitu kipendacho mwenyewe niko.
Ah, Kofido.
Ah, Pete Kavu ni wewe?
Ni mimi baba, nimerudi. Ah, Kofido huyo, mambo vipi?
Safi.
Ah, mwanangu Kofido. Yaani una bado unapiga vitu vyako tu mwanangu, hujaacha.
Ah, we. Bora niache pombe. Ah, pombe tena. Bora niache ugali kuliko kuacha pombe. Sawa, huu ndo my sweetie wangu, my honey.
Yaani we Kofido bwana, unachekesha sana. Sasa lakini Kofido una roho mbaya sana, unajua rafiki yangu. Una roho mbaya sana ndugu yangu. Yaani nimekaa getini eti getini. Nimekaa jela miaka 12, miezi 6. Hata kuja kuniona hamna. Una roho mbaya sana.
Mimi nimekuja tena sana, ila nikwenda kuta gereza limehama.
Gereza limehama. Hata gereza linahamaje na wewe naye?
Ah, mimi sijui, mimi nimekuta tu halipo.
Yaani wewe bwana akili zako. Basi sawa, mtu achane na hilo. Unajua nimekuja hapa nimefuata vitu vyangu. Maana kule nyumbani majirani nimeuliza, akasema alikuja yule ndugu yako anaitwa Kofido. Nikasema ah, sawa, yule wa damu. Wakasema ulichukua vitu vyangu kwamba mpaka nitakapotoka jela nije nivichukue kwako. Nashukuru sana ndugu yangu kwa wema wako ese.
Ah, vitu vyako bwana, kama vipo, kama vipo, kama vipo, vipo, vipo.
Sasa unamaanisha nini eh? Vipo kama vipo, vipo kama vipo, vipo kama vipo, una maana gani? Mbona sikuelewi unajua?
Ah, yaani mimi nilichukua vitu vyako kistaarabu sana, ila mimi nimeenda kuviwekeza kilabuni.
Hey, yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Thamani ya utu iko wapi? Mbona kila kukicha inazidi kwisha? Au mimi ndo sijui, nielezeni. Yani nani tatiza? Mana ubinadamu na utu pesa imeshaupoteza. Sasa hivi tunaishi tunaisha jamani. Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha, ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana. Oh, milasi wanagombania utajiri waloacha baba na mama. Oh, milasi wanaumiza vichwa kutafuta njia za kuuana. Oh, milasi